Mtangulize Mungu na kisha umtukuze. Haleluya, Bwana sifiwe. Namba mbili, utajiri sio kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Usije ukaona umefanikiwa ukasema ni kwa sababu na mahusiano mazuri na nani? No, ni kwa sababu unawajibika na Mungu anakubariki. Kama anawapatia hata waovu wasio na mahusiano na yeye, atakunyima wewe na wakati unafanya kazi. Kwa haya mambo yatunyenyekeshe. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa, yatusaidie.
Amen.
Usifanye kazi kama mashindano, lakini fanya kazi kama wajibu ambao Mungu amekupatia. Jambo la tatu, mafanikio ni jaribu kubwa sana kwa watu wengi leo. Mafanikio ni jaribu kubwa mno kwa watu wengi leo. Wengi waliofanikiwa, mafanikio yao imekuwa ni jaribu. Wamefarakana na imani zao, wamewamtupa Mungu nje. Mtu alikuwa kabla hajapata hicho alicho nacho leo alikuwa ni mwaminifu, lakini alipopata hela anaanza kunywa bia, anaanza kwenda wapi, anaanza kwenda disco, anaanza yani mambo mengi. Ninawaombea katika jina la Yesu, Mungu awabariki vizuri.
Amen.
Na anapowapa baraka, mkono wake uwe ndani yake. Haleluya.
Amen.
Ili awalinde na uovu. Ubarikiwe ukiwa mahala ambapo Mungu yupo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikosa wakati unafanya kazi, ukose, lakini ukiwa mikononi mwa Mungu. Usihangaike kwenda kutafuta baraka kwingine. Baraka za kweli ziko kwa Mungu wa mbinguni.
Amen.
Mwingine utadanganyika vizuri. Na ni lazima usikilize Biblia inachosema. Usipoisikiliza mambo yatakuwa ni mabaya. Sasa ninapoenda kumalizia ni jambo hili. Kwa nini Mungu anataka kwanza tutoe? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 fungu la kwanza, nenda kumalizia katika fungu la Mwanzo 6:11, 12, 13 hadi 14, nitasoma hadi 15. Neno linasema, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Na unajua walioharibu ni waliofanikiwa, si ndio? Walioharibu dunia ni wale ambao walikuwa na mafanikio. Na hata mwenye jiulize leo, Mungu amekubariki, ila hadi utoe kwa uaminifu ni lazima kwanza uhamasishwe. Halo? Hadi ujiulize. Mungu, unajua kusema Mungu amenibariki. Mara fulani Mungu amenipa baraka, ila kumrudishia hadi tukuhamasishe na kukusomea mafungu. Huoni tu kwamba hiyo ni hatari kubwa? Walifanikiwa wakaanza kuiharibu dunia, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Akamwambia katika fungu la 14, ujifanyie. Halo?
Yes.
Ni Mwanzo sura. Akamwambia ujifanyie. Alisema unifanyie. Eh? Alimwambia hivi, ujifanyie safina ya mti wa nini? Wa mvinje. Sio unifanyie. Mungu hakusema unifanyie. Alisema ujifanyie wewe. Halo? Akamwambia fanya safina, akamwambia ipi? Akampa sifa ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Kwa hiyo Mungu alimwambia Nuhu, fanya safina. Haleluya.
Amen.
Jifanyie safina. Lakini wakati anamwambia jenge, ni kweli kabisa alimweleza utaijenga kwa mbao za mti wa mvinje, lakini utaifunika ndani na nje kwa lami. Hayo yote material Mungu alikuwa ameshayatoa. Haleluya.
Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa. Material yote Mungu ameshatoa.
Wa mpinje Mungu aliumba, lami Mungu aliumba. Kwa kuwa iko mikononi mwa Nuhu, Nuhu anaambiwa, Nuhu, ili uokolewe jifanyie nini? Safina kwa miti iliyokupatia. Kwa nini? Hizo mali nilizokupatia zitumie kutengeneza wokovu wako. Haleluya, Bwana sifiwe. Na Biblia inasema hivi, Mungu alimwambia Nuhu ajenge, alikuwa ameshampatia kila kitu, ila anataka mpime ni kweli atatii. Mali nimempa nazo, lami nimempa nayo, talanta nazo zingine tofauti na hivyo, lakini je, atanitii kweli? Biblia inasema Nuhu akapiga mbiu akatangaza kwamba jamani, jamani, Mungu amesema hivi, tujenge nini? Safina kwa ajili ya wokovu wetu. Haleluya. Lakini neno linasema Nuhu alitumia mali zake akajenga, na si kujenga tu, aliwalipa hadi wale mainjinia wanajenga safina ambayo italeta wokovu kwao. Halafu wanataka nini? Malipo. Wanataka nini kanisa?
Mshahara.
Wanataka nini? Usiwaangalie, waangalie hapa leo. Kwani hili kanisa halina mainjinia? Hatuna mainjinia? Hatunao? Wanapokuja kujenga kanisa hili wanajenga bure? Tena wakati mwingine ndio wanaotukomoa, wanatupa bei ya juu kuliko hata wale ambao sio wa kanisa hili. Lakini wanajenga kitu ambacho kitabeba maisha yao ya kiroho na kuwafikisha wapi? Mbinguni. Mungu amewapa talanta zote hizo, ni talanta alizowapatia, ni uwezo. Ile ikija katika hali ya kuvitumia ndani ya kanisa, wanataka tuwalipe. Halo? Wanataka tufanyeje? Watalipwa. Na mimi nawaambia wakija na malipo, walipeni tu vizuri. Fanye nini? Walipeni. Mainjinia wale na wao pia walilipwa. Wanaenda kujenga na kula mshahara. Jenga na enjoy. Jenga, kula mshahara. Matokeo yake ni haya. Wao walijenga. Halo? Ila katika kujenga hakuna sehemu yoyote ya mali yao iliyohusika kujenga ile safina waliokuwa wanaitengeneza. Narudia. Walijenga, walilipwa, wakajenga, lakini katika ujenzi wao hakuna hata sehemu ya mali yao iliyotangulia ikajenga safina. Walilipwa mshahara wakatumia. Walilipwa mshahara wakatumia kwa mambo yao. Wale nane wote ambao waliingia katika safina, kilichotangulia kabla ya kuingia wao ni mali zao zilitangulia. Nini? Zile ambazo Mungu amewapatia. Ndio maana ilikuwa ni rahisi. Hata Nuhu alipomaliza kujenga safina akawaambia tena, Mungu akasema waeleze kila mwenye mwili aingie ndani ya nini? Imeshakamilika, aingie ndani ya safina ili aepuke gharika inayokuja. Watu waliingia, na dunia ya kipindi kile si kama hii, watu walikuwa ni wengi. Hii ya kwetu sio ina bilioni ngapi sasa hivi? Bilioni ngapi? 7, 8. Sasa dunia wakati ule kabla ya gharika ilikuwa na watu bilioni 11.5. Ndani ya 11.5 bilioni walisurvive watu wangapi? Wakaingia ndani ya safina, lakini hawakuweza kukaa mle ndani. Kwa nini? Mioyo yao haiko ndani ya ile safina. Kwa maana nyingine, hata sisi tusipotanguliza kushukuru kwa moyo, mali zetu zikatangulia kule juu. Yesu alisema, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako. Ikiwa duniani Moyo wako utakuwa wapi? Dunia. Ikiwa juu, moyo wako utakuwa wapi? Wale jamaa kwa kuwa mali zao hazikutangulia kuingia kwenye ndani ya safina, hata walipopewa wito wa kuingia ndani ya chombo ili wakwepe gharika, ni kweli waliingia. Na Mungu alisema mvua itanyesha baada ya siku ngapi? 7, ya 8 itanyesha. Wakaingia wakakaa ndani ya safina. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wanaona mvua hainyeshi. Mwisho akasema, ngoja tutoke, ni uongo. Na kuna wengine walitoka hadi siku ya 7 jua linaenda kuzama, sabato inapokamilika, wakachomoka shwa. Walipotoka mle ndani, Biblia inasema malaika katumwa. Na usidhani kwamba ni malaika aliyetumwa, ni lugha tu imeandika. Ila aliyekuja kufunga ule mlango ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu maana alijitaja kwenye ufunguo, nikifungua mimi hakuna wa kufunga, na nikiufunga hakuna wa kufanya nini? Ndio maana alikuja akamlilia Nuhu, Nuhu tufungulie. Anamwambia mimi sina uwezo, sina uwezo. Lakini kwa nini waliingia ndani ya safina baadaye wakatoka? Kwa sababu moyo wao haukuwa ndani mle, moyo wao ulikuwa nje. Moyo wao, hazina yao haikuwa mle ndani, hazina yao ilikuwa sehemu zingine. Ndiyo maana kwa sababu hakuna cha kwao kilichotangulia, hata walipoingia ilikuwa ni rahisi kuondoka ndani ya safina. Nami nawaambia, ili tuingie mbinguni ni lazima kabla hatujakwenda mali zetu zitangulie. Haleluya! Ili itimizwe, hazina yako ilipo, moyo wako ndipo ulipo. Bwana asifiwe. Nuhu aliambia, jifanyie safina, sio alifanyie. Na Waebrania ameandika vizuri, kitabu cha Waebrania kime